Naam, bwana Diamond Platnumz ameeleza kwamba yeye amekataa Zuchu kuwepo katika season inayofuata. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Zuchu amekataliwa na Diamond asiwepo katika season inayofuata ya Love ya Rich Young African ile ya Netflix. You understand, ambapo mule ndani kuna Fantana, kuna Zari the Boss Lady na watu wengine kibao. So Diamond bwana amegoma Zuchu kuwepo kwa sababu ni kwamba atafanya show isiwe entertaining. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba yeye hawezi akaruhusu Zuchu kuwepo katika show ile kwa sababu itakuwa not entertaining. Itabidi yeye aanze kubehave, mwisho wa siku show itakuwa very boring, yani itaboa. Kwa hiyo Zuchu hatutomuona katika kile kipindi au katika ile reality TV show ya Love Rich Young Famous African ya Netflix. Umeona bwana, sababu ni hizo, Diamond ndo amezuia. Lakini ukiachana na hilo, ameulizwa katika interview ambayo amefanya kule Los Angeles Marekani na Angela Yee kwamba issue ilikuwaje, mbona akamkana bibi Zuchu? Na Diamond akasema kwamba ukweli ni kwamba mule ndani yeye alikuwa anamfukuzia Fantana na hawezi akaadmit kwamba yeye ana girlfriend ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo ilibidi tu aseme uongo. Kwa hiyo Diamond amekubali kwamba mule kweli alizungumza uongo kwa Fantana ili mradi tu ampate, na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba huku nyuma hakuwa anataka mambo yajulikane kwamba yeye na Zuchu kwamba ni mtu na girlfriend wake. Alisema kwamba ni artist wake. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Akaulizwa, will she be on the next season? Akasema hapana, hawezi akawepo katika season inayofuata kutokana na kwamba show itakuwa boring kwa sababu akiwepo Zuchu, Diamond inabidi ya behave. Ushaelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo michongo ilivyo, na akibehave show inakuwa not entertaining. Kwa hiyo Diamond amejibu maswali very straight bila kupepesa macho. Lakini pia kitu kingine ambacho ameulizwa Diamond bwana ni kwamba aliulizwa pia kama je, yeye na Zuchu mapenzi yao yalianzaanza vipi? Kwa mujibu wa Diamond ameweka hilo swala pia bayana kwamba walikuwa ni mtu na msanii wake. Bwana amemsaidia, amemsaini katika lebo yake, amemfanya Zuchu amekuwa msanii ambaye sasa hivi anatambulika Tanzania na almost Africa nzima. Lakini hapo awali alikuwa tu kama msanii. Then baada ya hapo feelings za mapenzi zikaanza kudevelop kati yao na mwisho wa siku wakawa wapenzi. Kwa hiyo Diamond bwana katika hii interview ambayo ameifanya kule Los Angeles Marekani hajaficha chochote, ameweka kila kitu bayana, na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo Diamond amevizungumza. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana Diamond ameweka wazi kuwa amekuwa akishauriwa kumshirikisha Zuchu kwenye tamthilia ya Young Rich, Young Famous African, lakini amekataa Zuchu asishiriki. Wadau sasa walichokuja kujibu, kuna mtu anasema bwana, sijui kaulizwa Tanzania sijui nini, yeye amecheka bila kuelewa alichoambiwa. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila ni ngumu sana kuelewa maana Kiingereza kina kwama kwama. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine okay, comment nyingine ni hizi hapa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hii English ya Diamond bado mbovu my friend. Simba inabidi uende ukasome tena. Kuna mtu anasema kwamba bwana Diamond Kiingereza chake ni kama cha Tandale hivi. Kuna mtu anasema kwamba English ya Diamond kiukweli inachekesha. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hapa wabongo wanafurahia sana wakimuona Mondi akiongea Kiingereza cha chekechea. Yaani katika hii interview watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na the way ambavyo Diamond alivyokuwa anazungumza Kiingereza. Umeona eh? Kwa mtu anasema bwana, bingwa kweli anampenda Zuchu. Ukituona tuna hofu mbele yao ujue kabisa ndio tunampenda na kumheshimu. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kitendo cha Diamond kusema kwamba hataki Zuchu awepo katika show ya Young Rich and Famous Africa kwa sababu anahisi kwamba hatakuwa entertaining, hataweza kuburudisha watu na kuwafurahisha watu kwa sababu inabidi ya behave. Hilo neno ukisikia mwanaume anasema kwamba siwezi kufanya ukatuni kwa sababu mwanamke wangu atakuwepo, ujue kwamba anamheshimu mwanamke wake na anampenda. You understand? Lakini asingesema hivyo, angesema Zuchu naye atakuwepo na yeye pia ataendelea kuonyesha uplayboy wake mule kwenye show, ingemaanisha kwamba hamuheshimu wala nini, na mapenzi hapo hamna. Kwa hiyo kama Diamond mwenyewe anasema kwamba amezuia Zuchu asiwepo kwa sababu anaogopa, itabidi yeye abehave asiwe muuni muuni kwa sababu Zuchu atakuwepo, hiyo ni respect. Na respect kwa mwanaume ukiipata, maana yake anakupenda. So that's the point ambayo hapa watu wamekuja kuiprove. So upande wa pili huku ni kwamba bibi Zuchu na yeye naye pia amefanya interview hivi karibuni na watu wamezi compare maswali ambayo ameulizwa Diamond Zuchu naye pia amekuja kuulizwa kwa upande wake, naye pia ayajibu. Kwa mujibu wa Zuchu, kwanza kabisa alichosema ni kwamba yeye hafuatilii kabisa interview za Diamond, yaani huwa hazifuatilii hata kidogo. Kwa hiyo kuna waandishi wa habari walikuwa na mhoji Zuchu kuhusiana na Diamond, yaani walikuwa na mhoji kwamba bwana Diamond bwana amefanya interview, amezungumza hivi na hivi na hivi. Zuchu pale pale akasema kwamba mimi sifuatilii interview za Diamond. Kwa hiyo kama una swali la kuniuliza mniulize mimi moja kwa moja, msianze kurefer interview ambazo amezizungumza Diamond. Kwa hiyo Zuchu amejibu hivyo kwamba yeye hafuatiliagi interview za Diamond. Kwa hiyo kama watu wanamuuliza maswali wamuulize yeye, waache kusema kwamba Diamond aliulizwa hivi akajibu hivi. Je, unasemaje? Hiyo issue yeye hawezi kujibu kwa sababu hafuatiliagi interview za Diamond. So hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana hiki kidada kikavu kama mti. Kuna mtu anasema kwamba mfyu si mume wako huyo, au bado mnatuongopea hamjaoana? Kwa mtu anasema kwamba bwana siku hizi waandishi wanateseka kweli kweli. Kwa mtu amesema kwamba bwana leo majibu ni moto moto tu, mwandishi unarudi ukichomeka. Haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Bizura na wewe pia unavunja vitu, unapenda sana kuvunja vitu, acha hizo, acha hayo mambo dada yetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya. Swali lingine ambalo aliulizwa Zuchu ni kuhusiana na yeye, je, huaga anashika simu ya Diamond? Kwa sababu tumeona katika issue za Amanda pale Zuchu amesema kwamba kuna mtu alikuwa anampigiaga Diamond simu usiku na yeye akawa anakata. Umeona eh? Kwa hiyo akauliza kwamba who is Amanda, na mwisho wa siku akatoa ile nyimbo ya Who is Amanda. Kwa hiyo akaulizwa hilo swali kwamba je, huwaga unashika simu ya Diamond? Zuchu amesema kwamba yeye simu ya Diamond huwa hashiki kwa sababu hataki kujipa pressure. Short and clear. Na hapa kuna page imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba Zuchu ameweka wazi kuwa huwa hashiki kabisa simu ya Diamond Platnumz kwa sababu hataki kujipa pressure na magonjwa yasiyotibika. Pia Diamond akifika nyumbani hakuna simu inayopigwa na mwanamke. Mambo hayo. Haya. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho Zuchu ameulizwa katika interview yake, ameulizwa kwamba Zuchu ameulizwa kuhusiana na issue ya tabia yake kujibu watu. Akasema kwamba sio tu kujibu, yeye akiona mtu analeta negative energy kwenye page yake, kama mtu anamchukia anamlamba block on the spot. Yani wala hakawii. Yani akiona tu mtu anamchanganya, ana comment vitu ambavyo yeye hapendezwi navyo, basi moja kwa moja anakulamba block. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa nataka nikusomee baadhi ya comment. Kuna watu ambao wamesema kwamba bwana huyu dada ni muongo wakati analia kila siku kama kitunguu maji. Kwa mtu kwamba bwana kwani huyo mume wake ni nani jamani? Mtu ameuliza. Kwa mtu amesema kwamba bwana eti mume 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 wa kulazimisha huyo. Kwa mtu amesema kwamba huyu naye mume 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 few kafyonza. Kwa mtu amesema kwa hiyo Zuu anatuona sisi kama makalio yake. Ile juzi alikuwa analalamika nini? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Zuchu hapa bwana, hebu atuache kidogo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.